Eva Kikwati, mkazi wa Mwanjelwa jijini Mbeya, mama mzazi wa David Mwakyoma, mfanyabiashara aliyeuawa kikatili hivi karibuni nchini Zambia, ameiomba serikali kumsaidia kuurejesha mwili wa mwanawe ili familia iweze kuzika. Akiongea kwa uchungu na kituo hiki kwa lugha ya Kinyakyusa, ameomba msaada wa mwili wa mwanawe kurejeshwa Tanzania ili familia iweze kufanya maziko.
Mwanangu ngololo kuli bandwalile mwenye kali mundule huko mundule ndemere ne mama omwanangu alifanya biashara alininuka alininuka mundu alile kali ngutoma ngutoma sotile mama ngutoma mwanangu sotile mama sotile mama mundu ale n'abana ko balikoko nona abana bise mundu alile mundu alile mundu alile ngotoma mwanengani ngotoma mwanengani ngotoma mwanengani ontana kwenu ontana kwenu ontana kwenu ontana kwenu ngotoma ne mama nikwenda nikwenda nemere ontana kwenu ngotoma ngotoma mundu alile mwangotoma mundu alile mwangotoma mundu alile mwangotoma mundu alile mundu alile n'abana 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 ngotoma ontana kwenu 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 ontana kwenu.
Kwa majina naitwa Anania Amoni Mwakyoma. Mimi ni kaka wa marehemu David Mwakyoma ambaye ameuawa huko Mumbwa, Zambia. Hizo taarifa tumezipata kupitia marafiki zake wa marehemu ambao wako Lusaka, Zambia. Daudi alikuwa ni mfanyabiashara, ni miaka mingi imepita, sitakumbuka miaka, lakini ni mfanyabiashara mkubwa. Alikuwa na duka maeneo ya Mumbwa pale Zambia. Chanzo cha kifo cha mdogo wangu David Mwakyoma ni wivu wa kibiashara. Ni wivu wa kibiashara. Kama saizi Daudi amekufa, mitandao wanaeleza kwamba, kwenye mitandao wanaeleza kwamba Daudi na rafiki zake ndio walifanya mambo fulani kule ambayo si hatuelewi, lakini si kweli. Mbona vurugu bado inaendelea mpaka sasa? Vurugu bado ipo Zambia mpaka sasa. Sisi mpaka muda huu tunawasiliana na watu wa kule, wanasema hakupitiki kule. Hakupitiki mpaka saizi tuko hapa hatuelewi sisi ndugu yetu ataletwa lini. David Mwakyoma alijiunga na chama cha Komesa pale. Wamejiorganize pale. Kwa hiyo mtu akipata tatizo kule, kufa au kufiwa, huwa wanaleta maiti kutoka wapi? Kutoka Zambia kuja Tanzania kwa gharama ya chama chao. Kwa hiyo ndo hilo. Ila nimeshangaa ndugu yetu huyu balozi wa Tanzania nchini Zambia ametusikitisha kama familia. Kama familia ametusikitisha, tuombe radhi pia. Maana hiki kitendo alichoongea, maneno aliongea hana uhakika. Tumesikitishwa sana akiongea kwamba ikiwezekana marehemu akazikwa kule. Si kweli. Maneno ameongea maneno mabaya sana, hatujafurahia kama familia. Kwa huyu Jenerali Matthew Mkingule atuombe radhi kama familia ya Mwakyoma. Na hii kazi sisi tunamwamini rais wetu. Ametumwa pale kumwakilisha rais Zambia. Ametusikitisha sisi kama familia ya ukoo wa Mwakyoma.
Sisi iwe majivu, iwe mifupa, tunahitaji ndugu yetu azikwe Tanzania. Yeye ilibidi ndio atutetee sisi. Si kila aliye jela ni mhalifu. Kwa Mkingule, Matthew Mkingule atuombe radhi, atuombe radhi, atuombe radhi. Sisi tunaendelea kupata habari kwamba kule walioko Lusaka kwenda Mumbwa hakupitiki, na Watanzania wengi wamejificha, wako mafichoni. Kwa kama balozi ilikuwa watetee wa Tanzania, kama ameweza kuthubutu kutamka kwamba ni mfanyabiashara wa vitu ambavyo sisi hatujui. Mkingule ameongea kitu ambacho kwa kweli hana uhakika pia. Alafu inaonekana Mkingule anaiongelea kama familia, naye yuko kwenye familia ya Mwakyoma, kwamba inawezekana kazikwa kule. Sisi hatuwezi kushindwa kuchukua maiti kuileta huku. Yeye ilikuwa awe pamoja na sisi kuona tunafanyeje ili maiti, mwili wa marehemu David Mwakyoma ifike. Sisi iwe majivu, iwe mifupa, tunahitaji ndugu yetu tumzike kwetu Tanzania. Ombi langu kwa serikali, Rais Samia, rais wetu mtukufu, tunamuomba, samahani nimesema mtukufu, mtukufu ni Mungu tu. Rais wetu tunamuomba atusaidie David, mwili wa David Amon Mwakyoma ufike kwetu Mbeya.
Mimi naitwa Amoni Angelile Mwakyoma, ni mzazi wa David Amoni Mwakyoma. Naishi katika mtaa huu wa Rwanda, mtaa huu wa benki kata ya Rwanda, Mbeya Jiji. Mimi kwa masikitiko makubwa, kama nchi yangu ni huru yenye uwezo wa kutuma hata mawakilishi wa rais wetu Mheshimiwa Suluhu Hassan, ninaomba kufika kwa viongozi wote husika, mtoto wangu aweze kufika mahali pake ambapo amezaliwa. Hakuzaliwa kule Zambia, maana tunaye mwakilishi wetu ambaye ni balozi. Hawajashindwa kuwasiliana balozi wa huku ambaye yuko nchini Tanzania na yule ambaye tumemtuma kule Zambia. Kama inaonekana kama ameshindwa kazi hiyo, kuliko kupiga chenga chenga, tunangoja kuna ulazimu gani wa kutuweza kutuzungusha sisi wananchi? Ninaomba rais wetu hawezi kuingilia kuzungumza kati ya serikali ile ya kule Zambia na huku.